Kama kuna baya lolote linanitokea, linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali. Na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote. Ni mara 10 migodi hii tukaigawanye Watanzania, wachimbe wao wanauza, tunapata kodi, kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji halafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma.